Storybook. Powered by Pepsi and Discount Center.
Hii ni The Storybook kutoka 88.9 Wasafi FM, na siku ya leo tunakuletea visa vya mafirauni wa Misri. Mwandishi ni Jamal Mustafa, msimuliaji wako naitwa Mtigah Abdallah. Dunia imejaa hadithi nyingi sana kumuhusu Firauni. Hadithi zinazomtaja kama mtu mwovu mwenye dhambi nyingi sana. Alijitoa akili na kuthubutu kujiita Mungu. Mungu akamfedhehesha Firauni, akafa kifo kibaya, na kisha zikasambaa hadithi kuwa mwili wake uliolaaniwa umebaki kama funzo kwa wengine. Na hata ukizikwa mwili huo wa Firauni, kesho mnaukuta tena nje ya kaburi, yani juu ya ardhi pale. Mwili wa Firauni ukaendelea kufedheheka kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Tuiache hii hadithi. Ila huyu tulizoea kumuita Firauni, jina lake halisi lilikuwa ni Ramses wa pili. Firauni ilikuwa ni cheo chake tu, kwani Firauni ni wafalme waliokuwa wakiitawala Misri. Na historia inasema zaidi ya mafarao au mafirauni 100 wamewahi kutawala nchi ya Misri. Ila huyu ambaye tunamfahamu zaidi, yani Firauni Ramses wa pili, ndiye aliitawala Misri kwa muda mrefu zaidi. Na vituko vyake na kisa chake na Nabii Musa vikamfanya yeye kuwa Firauni maarufu zaidi duniani. Wako mafirauni wengi, yani wafalme walioitawala nchi ya Misri, na hao wengine pia maisha yao yalijaa vimbwanga vile vile. Na leo simulizi hii ya The Storybook itahusu vituko vya baadhi ya mafirauni waliokuwa wamevurugwa kweli kweli. Basi tuanze. Hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea. Wa kwanza kumzungumzia leo anaitwa Mfalme Menkaure ama Firauni Menkaure kama wenyewe wa Misri walivyokuwa wakimuita. Firauni Menkaure alitawala Misri kwa miaka 2530, yani ni kabla ya Kristo. Wakati ndio anaanza tu kufaidi utawala wake, siku moja alifatwa na mtabiri. Mtabiri akamwambia kuwa Menkaure atatawala nchi ya Misri kwa miaka 6 tu. Ndipo hapo akachanganyikiwa sana Menkaure. Firauni Menkaure yeye akaamini kuwa anaweza kupambana na Mungu na akazuia siku yake ya kifo isifike. Akatafuta ni jinsi gani atazuia kifo chake baada ya hiyo miaka 6 kama alivyosema mtabiri. Akajiona yeye ni mjanja sana na anaweza kumdanganya Mungu. Akili yake ikamwambia inabidi asimamishe masaa ya dunia, yani siku zigande zisiendelee kubadilika, na akiweza kufanya siku zigande basi hiyo miaka 6 haitofika, na hivyo kifo chake pia hakitofika. Firauni Menkaure akaamua kuuzuia usiku usiingie, na hivyo alichokifanya ni kukusanya kila taa na mishumaa na vibatari vya kila aina akavijaza chumbani kwake, kisha vyote viliwashwa kila ilipokaribia jua kuzama. Mwanga ukajaa chumbani kwake, na kwa vile hakuliona giza hekaluni mwake, basi Firauni Menkaure akajidanganya kuwa ameweza kuzuia usiku usiingie. Menkaure akaamua pia kuwa yeye hatokuwa akilala tena. Hivyo usiku ukifika aliwasha taa zake, kisha akaanza kupiga mitungi na akalewa chakari. Kwa hiyo akaufanya usiku kuwa mchana kwa upande wake. Firauni Menkaure alikuwa ni mjinga kweli kweli. Misri yote iliendelea kuwa na usiku na mchana kama kawaida, na miaka ikasogea, lakini yeye akaamini kuwa siku zimeganda na miaka haisogei. Miaka 6 ikapita, muda ambao alitabiriwa kuwa ndio atakufa. Firauni Menkaure bado akawa mzima na wala hakufa mwaka huo. Kwake akajitangazia ushindi, akazidi kupiga mitungi akiamini atabaki kuwa juu mawinguni, atabaki kileleni, hatari fire. Lakini kiukweli hakuna anayeweza kukikimbia kifo. Firauni Menkaure ukafika muda wake naye akafa. Inakadiriwa alikufa baada ya kuitawala Misri kwa miaka 12 au miaka 18. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Firauni Menkaure yake yalikuwa ni kukesha na mishumaa, akiamini ndiyo siku hazitasonga na hivyo hatokufa. Bora hata ya ujinga wa Menkaure, Firauni mwingine aliyekuwa akiitwa Feros, yeye pamoja na kuwa mfalme alidhalilika kwa kuoga mikojo ya wanawake wa Misri. Firauni Feros alioga mikojo kwa muda mrefu kwa maisha yake yote. Alikumbwa na ugonjwa wa macho ukamtesa kiasi kwamba ikifika kipindi akapofuka akawa haoni kabisa.
Hadithi za huko Misri zinasema Firauni Feros alipofuka macho kwa laana ya miungu yao waliokuwa wakiabudu zama hizo. Wanasema Firauni Feros alilaaniwa sababu siku moja alitupa mkuki wake kwenye mto Nile, akaulani mto huo ukauke kwa sababu kipindi hiko ulikuwa umeleta maafa ya mafuriko. Tukio la kuulani mto Nile likafanya na yeye Firauni Feros alaaniwe na miungu. Akapofuka macho yake na akaishi na upofu kwa miaka 10. Mtabiri akamfata na kumwambia Firauni Feros kuwa hataona tena, na dawa ya kumfanya aone tena ni kunawa kwa haja ndogo ya mwanamke mwaminifu kwa mumewe, yani mwanamke asiye na michepuko. Feros akamfata mkewe na akanawa haja ndogo ya mke wake. Bwana bwana, akanawa na kunawa, bado akawa haoni. Akamwomba tena mkewe haja ndogo, akanawa tena, bado Feros haoni. Feros akakata tamaa, akaona haja ndogo ya mkewe haitomponya upofu wake. Moyoni akabaki na dukuduku, akagundua kumbe mkewe alikuwa na michepuko. Firauni Feros akakusanya wanawake wote walioko Misri, akakusanya haja ndogo zao, yakajaa mapipa kwa mapipa. Feros akawa na kazi ya kunawa sasa. Akanawa ndoo kwa ndoo za haja ndogo, akiamini labda atabahatisha kukutana na haja ndogo ya mwanamke mwaminifu kwa mumewe, kwani ameambiwa hiyo ndiyo dawa itakayomponya upofu wake. Mfalme Firauni Feros akanuka mikojo kweli bana. Baada ya kuoga mapipa kadhaa ya mikojo, macho yake yakaanza kuona tena. Hatimaye alikutana na haja ndogo ya mwanamke mwaminifu. Firauni Feros akapona upofu baada ya kuteseka kwa miaka 10. Hasira zake akazimalizia kwa mkewe, sababu haja ndogo ya mkewe haikumponya. Akaamini kuwa mkewe alikuwa ni msaliti wa ndoa yao. Hadithi zinasema kuwa Firauni Feros akaamuru mke wake achomwe moto, kisha akamoa hapo hapo mwanamke ambaye haja ndogo yake ndiyo ilimponya upofu wake. Hii ni hadithi maarufu sana huko Misri. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
The Storybook.
Firauni mwingine aliyekuwa na vimbwanga vya kipekee ni Firauni Aktisanes. Firauni huyu ama mfalme Aktisanes alikuwa ni mkatili kweli kweli. Enzi za utawala wake, kioja kikubwa alichokifanya ni kutengeneza mji wa watu waliokatwa pua. Ukizunguka mji wote huo ulikuwa huwezi kukutana na mtu yeyote aliyekuwa na pua. Firauni Aktisanes aliwaadhibu wahalifu kwa kuwakata pua zao, kisha wakapelekwa kuishi kwenye mji aliotenga wa wahalifu aliyowakata pua. Mji huo ulikuwa ukiitwa Linokolura, yani mji wa watu waliokatwa pua. Mji huo ukawa hauna handsome wala sister du, maana uzuri wa mtu ni pua. Firauni Aktisanes aliona adhabu ya kuwakata pua watu na kuwatenga kwenye mji wao haitoshi, akafanya mji huo uwe na mazingira magumu mno ya kuishi. Hakukuwa na maji safi wala chakula kwenye mji huo. Watu waliishi kwa kula mizoga na kuokota okota vijidudu na wakanywa maji machafu ili kunusuru uhai wao. Mji huo wa wasio na pua ulikuwepo miaka 3000 iliyopita, na wengi waliotupwa huko walikuwa ni wezi, ilikuwa ni kama jela yao. Ulikuwa ni mji uliojitenga jangwani huko, na mji huo ulizungushwa ukuta watu wake wasitoroke. Huo ulikuwa ndio utawala wa Firauni Aktisanes. Mafirauni walitawala Misri wana mambo mengi mazito, lakini kwa leo tutamalizia na Firauni Pepi wa pili. Yeye alitawala Misri akiwa ni mtoto wa miaka 6 tu, na aliishi kwa zaidi ya miaka 100. Inakadiriwa alitawala Misri kwa karibu miaka 96. Huyu Firauni Pepi wa pili, kwa vile aliupata ufalme akiwa mtoto wa miaka 6 tu, basi hakuwa na busara kabisa. Akili zake za kitoto ziliwatesa wengi sana enzi za utawala wake. Firauni Pepi wa pili anakumbuka kwa kioja cha namna yake ya kujilinda na nzi. Yaani yeye alikuwa hapendi kusumbuliwa na nzi kabisa. Hivyo akaamuru watumwa wake wawe wanavuliwa nguo zote, kisha wanapakwa asali mwili mzima. Hivyo nzi watakuwa hawamfati yeye, na badala yake watakuwa wakitua kwenye miili ya watumwa wake. Firauni Pepi wa pili alifanya kufuru. Alipenda kuletewa mbilikimo kisha wacheze mziki mbele yake. Akawa anawatunza kwa gharama kubwa sana mbilikimo hao, wakawa wanalindwa kama kitu cha thamani mno. Kweli ukistaajabu Nikukumbushe, Firauni si jina la mtu, si sifa mbaya na wala sio tusi, bali ilikuwa ni jina la wafalme wa Misri, yani kule Egypt mfalme aliitwa Firauni. Hadithi yetu itaanza na Firauni maarufu zaidi duniani, Firauni Ramses wa pili. Huyu ndiye yule Firauni wa enzi za Musa, yule Firauni aliyeutangazia ulimwengu kuwa yeye ni Mungu. Hivi unajua Firauni alikuwa kavurugwa sana? Alikuwa na wake wengi lakini hakutosheka, akawaoa mpaka watoto wake mwenyewe na dada zake pia akawaoa. Yaani Firauni Ramses wa pili alipenda sana mademu. Alikuwa na wanawake 9 na michepuko isiyohesabika, na kati ya hao wake 9, watatu kati yao walikuwa ni watoto wake wa kuwazaa mwenyewe. Pia wanahistoria wanasema Firauni alikuwa akiwaoa mpaka dada zake. Mmoja dada zake aliwaoa alikuwa akiitwa Henutmire. Firauni alikufa akaacha watoto 100 na msururu wa wajukuu. Firauni Ramses wa pili, huyu bwana alikuwa ni fundi wa kukufuru. Lakini huko Misri mpaka leo hii huyu Firauni anaheshimika sana, yupo kwenye orodha ya watawala bora zaidi na wa muda mrefu huko nchini Misri. Sisi huku tunaamini Firauni alilaniwa na Mwenyezi Mungu na maiti yake akaikausha, na wanasema hata ukizika kesho utaikuta nje ya kaburi. Lakini ukifika Misri utaambiwa hadithi nyingine kati ya hizo ni porojo tu. Mwili wa Firauni Ramses wa pili umewekwa kwenye makumbusho kwa sababu za kitalii na sio kwa sababu ukimzika mwili wake utaibuka tena juu ya ardhi. Na mwaka 1974 mwili wake ulionekana unaanza kuchakaa na kuharibika, na ikabidi upelekwe Ufaransa kwa ajili ya kutritiwa usiendelee kuharibika. Sasa kwa jinsi Firauni alivyokuwa na heshima kubwa huko Misri, hawakutaka kuisafirisha maiti yake kama mzigo. Ikawa ndio maiti ya kwanza kupewa pasipoti kama vile mtu aliye hai. Pasipoti hiyo ukisoma ndani ilikuwa ni vituko sana. Umri wake uliandikwa ni miaka 3000. Kazi yake wakaandika ni mfalme. Hivyo mwili wa Firauni ukasafirishwa kama mtu aliye hai. Kwa heshima kubwa, serikali haikutaka mwili wa Firauni uwe kwenye kundi la mizigo. Firauni Ramses wa pili aliishi miaka mingi mpaka Wamisri wakaanza kuamini kuwa labda kweli ni Mungu na hatokufa. Kwanza tu inakadiriwa alidumu madarakani akitawala Misri kwa miaka 96. Wafalme wa Misri yani mafirauni walikuwa na tabia ya kujijengea makaburi ya thamani sana. Firauni Ramses wa pili yeye alijijengea kaburi la dhahabu, lakini siku hizi wamemtoa humo kwenye kaburi lake la dhahabu na wamemsimamisha kwenye makumbusho, na ataendelea kusimama hapo kwa miaka mingi ijayo. Sasa tumpumzishe huyu bwana Ramses na tumwongelee Firauni mwingine. Firauni Psamtik wa tatu alishangaza dunia pale alipokubali jeshi lake lote lichinjwe ili kuwaokoa paka wasiumizwe. Ujue kule Misri paka walikuwa ni viumbe wanaoheshimiwa sana, sababu enzi hizo wa Misri walikuwa na miungu ya masanamu, na mmoja wa miungu hiyo ilikuwa inaitwa Bastet. Alikuwa ni mungu wa vita, na huyu mungu Bastet alikuwa na kichwa cha paka. Hivyo kwao wao paka alikuwa ni kiumbe mtakatifu na asiyetakiwa kupigwa wala kuumizwa kivyovyote. Sasa Firauni Psamtik wa tatu alikuwa akiwaabudu sana paka, na siku moja alipoenda vitani na jeshi lake, basi jeshi la maadui wakaja na paka wengi. Vita ilipoanza, maadui zake wakawamwaga wale paka kwenye uwanja wa vita. Firauni Psamtik hakutaka paka hao waumizwe, akaamuru jeshi lake liache kupigana. Jeshi la maadui zake likaitumia fursa hiyo vizuri, likawachinja sehemu kubwa ya wanajeshi wa Firauni Psamtik, na wakapata ushindi mkubwa sana, ikiwemo kuziteka ngome za miji ya Misri. Kwa hiyo Firauni Psamtik kwake aliona alitoe kafara jeshi lake na utawala wake ili tu paka wapone. Mafirauni waliwaheshimu sana paka. Ilikuwa ukitokea msiba wa paka, basi mafirauni yani wafalme wa Misri waliomboleza kwa kunyoa nyusi zao zote. Sasa paka ajichanganye siku hizi, azaliwe Tandale kule Mbagala au Magomeni, aone maisha yake yatakavyojaa stress. Kwa hawa niliokusimulia, naona hadithi zao zinatosha, maana wako wengi hatuwezi kuwamaliza siku ya leo, lakini mafirauni kwa ujumla wao bado walikuwa na vituko vingi sana. Acha nikudokeze tu ambavyo vitakufurahisha. Mafirauni walikuwa na utaratibu wa kukojolea mto Nile na wakaita ni mto wa baraka. Ilikuwaje? Ni hivi.
Mto Naili ulitegemewa sana kwa kilimo huko Misri, na kwa vile mafirauni walikuwa wakichukuliwa kama ni miungu, basi walitakiwa kuwa wanaobariki mto huo. Sasa mafirauni wakaona njia nzuri ya kubariki mto Nile ni kwenda kumwaga manii, yani mbegu zao za kiume katika mto Nile. Kwa kufanya hivyo, waliamini maji hayo yenye mbegu za kiume za mafirauni yatakapomwagiliwa kwenye mashamba, basi mazao yatapatikana kwa wingi zaidi. Wakamwaga manii zao kwenye mto na wakawa wanaziita mbegu takatifu. Hii story acha nisichimbe sana, nikusimulie kisa kingine tu. Mafirauni waliishi maisha ya kifahari duniani na walitaka maisha yao yaendelee kuwa ya raha na mustarehe hata watakapokwenda kaburini, na walitumia gharama kubwa sana kuandaa makaburi yao. Miaka ya 1539 na mwaka 1075 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, upande wa magharibi mwa mto Nile liliandaliwa eneo la kuzikwa wafalme wa Misri, yani mafirauni. Eneo hilo liliitwa Bonde la Wafalme, bonde lenye makaburi 63 ya mafirauni mpaka hivi leo. Makaburi yao yakawa ndani ya yale mapiramidi maarufu tunayoyajua. Mafirauni waliamini kuwa wanahitaji mali nyingi za kutumia kwenye maisha yao baada ya kifo. Hivyo kwenye makaburi yao walizijaza mali nyingi sana za thamani. Wakajijazia nguo za thamani huko. Kwa hivyo makaburi yao yakawa na makabati ya nguo. Wakajiwekea fenicha za thamani ndani ya makaburi yao ambazo wataenda kuzitumia huko mbele kwa mbele wakishakufa. Wakakumbuka wakishakufa huko kaburini watakaa na njaa. Mafirauni wakajaza viroba na magunia ya vyakula kwenye makaburi yao. Na kwa sababu waliweka vyakula kwenye makaburi yao, basi hawakusahau, wakaweka na vyoo pia. Ndugu yangu, hizo ndiyo zilikuwa akili za mafirauni. Kwa bahati mbaya, hata kama walikuwa wanafuga wanyama wanaowapenda, basi wakawa wanazikwa na wanyama wao. Vimbwambwa hivi vilizikwa vingi tu kabla ya siku zao. Na mazishi ya mafirauni hayakuwa ni ya kawaida. Walikuwa wanaandaliwa kwa kukaushwa kwenye namna ambayo ilifanya maiti zao zichukue miaka mingi kuharibika au kuoza. Maiti zao zilikuwa zinatolewa ubongo. Ubongo ni nyonyo kwa kutumia tundu za pua, kisha wakatolewa utumbo na maini na bandama, firigisi na makorokoro yote mengine yaliyoko tumboni. Maana hivi pia huozesha mwili kwa haraka. Walizikwa wakiwa wamebaki na moyo tu ndani ya miili yao, sababu walichukulia mioyo ndiyo roho ya mtu. Sasa mafirauni bwana walizingua sana. Walijitengenezea makaburi ya gharama, hivyo wakaweka mpaka nguo, vyakula na choo, lakini cha ajabu vitandani mwao walilala na mawe. Na hayo mawe ndiyo yalikuwa yakitumika kama mito. Unaona sasa akili za mafirauni zilivyokuwa. Mafirauni pia walikuwa mafundi wa kujipodoa. Wengi wa mafirauni walikuwa ni wanaume, lakini eti cha ajabu walijipaka makeup za kutosha tu kama masista du wetu wa mjini siku hizi. Mafirauni walikuwa wakiamka tu, cha kwanza ni kupaka wanja machoni mwao. Wanja huo ulikuwa unaitwa wanja wa koli na waliukoleza kweli kweli. Kisha walichukua hina na kupaka kwenye kucha, na kisha nyingine walipaka kwenye lipsi zao, ikawa kama wamepakwa lipstick. Juu ya macho dada zetu wanapakaga marangi marangi hivi, wanaziita eyeshadow. Na mafirauni nao walipakaga hivyo hivyo rangi za kijani au blue, yani ukikutana naye unachanganyikiwa, unaweza kudhani ni demu. Lengo lao ni kama madada zetu tu wa siku hizi. Walijipodoa ili waonekane wazuri wenyewe. Waliamini kuwa huwezi kujiita mtakatifu wakati una lisura libaya, kwa hiyo wakawa wanajipodoa. Walijifanyia makeup za kujitengeneza mfanano mmoja na miungu yao aliyekuwa akiitwa Horus, na wakaamini kwa kufanya hivyo wakishafanana na miungu yao basi hata shetani na magonjwa yatawaogopa.
The Storybook. Powered by Pepsi and Discount Center.